Tahadhari.
Na wasikia mama sasa wakati wamekorofishana na mzee,
Anakata sukuma.
unasikia Mungu wangu we wajua sababu, asubuhi mapema majogoo jamani.
Chunga, na ameshika kisu, chunga sana, chunga sana.
Kwa hivyo wasikia bwana, nyimbo zina umuhimu sana na hasa katika fasihi, maana najua unaelewa vipera vyake, andishi.
Tunapozungumzia kuhusu fasihi, utapata lazima fasihi itafanikishwa kwa nyimbo mbalimbali. Hata kuna kile kitabu cha wanafunzi tamthilia, Wema Hauozi, kuna vitoto ambao vinaimba wimbo pale ndani.
Aha. Ndio.
Hata ukiangalia Kigogo bado kuna wimbo.
Kuna wimbo pale ile siku hawa kina nani hawa kina Sudi wakifanya mambo yao ya kuchonga vinyago.
Walikuwa wanaimba wimbo fulani.
Sasa kuna mjumbe pale kwa redio akizungumzia mambo ya kuadhimisha miaka fulani, ati twajivunia Sagani jimbo letu tukufu.
Nakwambia fasihi simulizi ni kitu ambacho kina upana fulani, na utapata basi nyimbo ni zile tungo za ushairi zenye mahadhi ya sauti.
Ndio. Sana. Ndio.
Najua sauti, kuna sauti mbalimbali. Najua wewe ni mwimbaji hodari.
Kuna sauti pale lazima ziwe zimelainika, ziwe safi.
Kuna ule upandaji na ushukaji wa sauti kiimbo.
Kimbo.
Kwa hivyo utapata tunapozungumzia kuhusu nyimbo, nyimbo hutumika sana kufanikisha kazi ya fasihi sana. Hata ukiangalia novela, riwaya, tamthilia, utapata kuna nyimbo tofauti tofauti ambazo zinawasilishwa pale ndani.
Ndio.
Na ndiposa ni vizuri pia kabla hatujazungumzia kuhusu nyimbo tujue sifa zake ni gani.
Vizuri.
Sifa za nyimbo. Kwanza kabisa huwasilishwa kwa njia ya mdomo. Huwezi ukawasilisha wimbo kutumia mguu, utatumia mdomo.
Jamani.
Na unajua mdomo hutoa mipigo ya sauti, ndiposa tumesema mahadhi ya sauti, ile sauti ambayo utaitoa ukiimba wimbo fulani.
Ndio. Ndio. Kweli.
Alafu pili, huwa na mahadhi ya kupanda na kushuka.
Kweli.
Kuna wale ambao wataroroma chini kwa chini, warorome kwa juu ya juu.
Mfano yani ndio mtu ajue kuroroma ni kufanya nini yani.
Lakini bana, kuna watu wengine wakitoa sauti hizo wanakera kama chura.
Kuna sasa hao wajalainisha
Unawajua
na wajua na wafahamu.
wale walevi wanaopenda vileo, umewapa shairi
Nasema raha ya pombe ni nini?
ni nini? Alafu tatu, huambatana na ala za mziki kama vile gitaa, ngoma na kadhalika.
Ndio. Kweli. Naam.
Ukisikiza wimbo wowote ule ambao unaimbwa, lazima kuna ala za mziki. Kwa hivyo utapata lazima wimbo utakuwa na ala za mziki.
Mziki.
Alafu wimbo kwa kuchezesha viungo vya mwili pia.
Ndio.
Utapata kichwa, mguu, mikono lazima vitachezeshwa unaposikiza wimbo na kuimba wimbo fulani. Alafu pia wimbo na kundi au mwimbaji mmoja. Na unaweza pata Delvis amekuwa ngoi yule ambaye anaongoza wimbo fulani, basi ana kikosi chake cha uimbaji,
Ndio. Kikosi maalum.
vikosi maalum. Kwa hivyo kumaanisha ni wimbo ambao utapata kutakuwa na waimbaji wengi au mmoja.
Kweli.
Alafu pia huimbwa kwa kupokezana kutoka kwa kiongozi hadi kwa waimbaji.
Unasikia kama kwa mfano Adamu na Hawa walitenda dhambi ya siri.
Aha. Kumaanisha mwisho wa siku kutakuwa kuna ule upokezano, wanapokezana.
Wamepokezana. Kweli. Ndio.
Alafu pia hutumia lugha ya mkato,
Bila shaka.
hutumia lugha ya mkato. Utapata ya kwamba basi lugha hiyo ya mkato hutumika sana kwenye wimbo, nyimbo.
Ndio.
Na uwezi ukatumia lugha ya mkato unapoandika insha, ni makosa.
Makosa.
Alafu huwasilisha ujumbe maalum.
Kweli.
Ndiposa tumesema ukisikia mama akiimba basi wimbo kule jikoni, fikirie sana kuhusu huo wimbo, na utapata ule ujumbe ambao atauimba anauwasilisha kwa njia nyingine.
Ndio. Kama ule wa kwanza akisema atakubariki. Majirani, majirani. Anaambia majirani mtajuju, mtajuju.
Hata ukisikia akisema "Bwana nitenge na dunia",
Huyu anataka kifo nini huyu?
Makinika, makinika sana.
Anataka kufa.
Hata ukisikiliza zile nyimbo ambazo anasikiza mkiwa nayo nyumbani, makinika sana.
Ndio. Yaani ile orodha yake jamani ina uzito.
Na ningependa ufanye utafiti.
Nitafanya.
Kuna nyimbo ambazo husikilizwa mwezi unapoanza na pia mwezi unapoisha.
Kweli.
Kuwa makini sana, nyimbo hizo hupitisha ujumbe.
Sijua kuna pia nyimbo zile za sikukuu. Zile ambazo wa Disemba Disemba hivi.
Aha.
Naambiwa pia urudia rudia sana sana pia kujikariri kariri.
Aha.
Maana ili upate ujumbe kabisa utapata kwamba labda kuna ubeti ambao unarudia rudia sana.
Aha.
Ndio unaitwa refrain kwa kimombo ama chorus.
Kabisa.
Nasema asante, yani inarudia rudia tu.
Utapata kwamba huwa na ule urudiaji mwingi wa maneno vile umesema tu. Lazima maneno yatarudiwa rudiwa.
Kusisitiza ujumbe.
Kabisa.